Pili ama ya tatu. Singida ni timu bora, imesajili wachezaji wazuri kutoka Ivory Coast, Ghana pamoja na Nigeria. Kipa yule ni kipa namba 1 Nigeria, leo yuko Big Star Singida. Huwezi ukaibeza Singida.
Lakini Ihefu ambayo anazungumzia ndio iliyocheza. Ihefu hii imebadilishwa jina tu kwa Singida Black Star.
Ukitakaza ndugu mtangazaji, kuna timu inaitwa Coastal Union imefunga Simba Yanga Africans mara mbili ndani na nje, umesahau Yanga ikiwa bora. Hiyo ni moja mchezo, lakini kuna timu inaitwa Mbao ilipanda daraja. Yanga alifungwa, Simba alifungwa katika mechi zote. Stand United, waangalie story kwa sababu maisha na mpira yanakwenda kwa history. Stand iliyoifunga Simba na Yanga, unasemaje Stand ambayo kufika nafasi ya kwanza, ya tatu wala ya nne? Hii ni moja ya mchezo. Labda nikupeleke chuoni.
Tuangalie mchezo wa leo kwanza, then tutaenda huko. Mchezo wa leo Simba inaonekana baada ya mechi ya majuzi na Singida Black Star, inaonekana Singida moja kwa moja kama amedhulumiwa. Mechi ya leo Singida ameingia uwanjani kutafuta matokeo. Simba inaonekana wameumia kwa kiasi kikubwa sana, timu inaonekana kama ilichoka hivi kwa sababu imecheza mechi dabodabo.
Hapana, hiyo sio sababu. Big Star Singida ni timu nzuri yenye uwezo na imeshaonyesha uwezo mkubwa toka ligi inaanza. Nataka nikwambie. Lakini katika mchezo wa mpira upo hata Young Africans kuna baadhi ya vilabu vimewapa shida, wameweza kutoka kufunga bao moja kwa shida. Angalia Simba ina uwezo gani? Imefanya nini barani Afrika? Imefanya nini duniani? Kwa hiyo huwezi ukaifananisha Singida na Simba eti kwa sababu mtufunga 3-1, sio kweli. Bado Simba itakuwa juu. Tuangalie rekodi, imefanya nini Simba Afrika na duniani.
Wanasema mafanikio ya Simba msimu huu ni kufika hatua fainali kombe la shirikisho tu.
Unaposema kufika hatua finali kombe shilingi jambo dogo, katika mpira kuna mambo matatu: kuwa mshindi wa kwanza kuchukua kombe, finali mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Simba katika nchi 57 za Afrika inakwenda kuwa nafasi ya pili, inafika finali ambayo ilifukuza wachezaji 11, ikawaokota okota wachezaji, ikaunganisha na kocha mpya, inaenda kufika finali. Jambo kubwa sana ambalo Yanga wameshindwa. Yanga wako vizuri miaka mitatu, wamechukua ubingwa miaka mitatu, hawana ugogoro wala viongozi wa wachezaji, wametolewa mapema. Unataka kuniambia nini? Kwa hiyo hapa inaonyesha Yanga na Simba, Simba iko juu
Ndani ya miaka mitatu hiyo, na Yanga naye alifika kombe fainali kombe la shirikisho akitoka kwenye klabu bingwa ambayo nyinyi safari hii mmefika fainali, lakini safari hii mmefika fainali nyinyi kombe la shirikisho ambayo waliopendwa watupu mmekutana.
baada ya miaka 30, na nakwambia Yanga kufika finali ilikutana na vibonde. Somalia kuna vita, Djibouti kuna vita, Sudan kuna vita, ndio akafika finali.
Alicheza na Marumo Gallants, lakini ambapo nyinyi safari hii mmeenda kutana na mtu wa tatu na mtu wa nne ambao kwenye ligi zao walimaliza hivyo. Kipindi kile mtu alikuwa anashuka kutoka klabu bingwa na anacheza shirikisho.
Ndugu mtangazaji, kumbuka Yanga mpaka inaingia finali na miaka 30, hata robo haijawahi kufika wala kuingia katika makundi miaka 30. Unaonaje hiyo?
Haikuwa sawa.
Kwa hiyo Simba bado itakuwa ni timu bora, Simba iko vizuri na Simba inaogopwa, na ndio maana Tanzania nzima kwa ushindi wa 3-1 watu wa Yanga yani hawalali usingizi, wanafanya sherehe pasipo na sababu. Kama kweli Yanga anataka kucheza sisi, kwani anakimbia tarehe 15?
Na kwa nini mlikimbia tarehe 8?
Si hatujakimbia, tumezuiliwa katika mchezo wetu mazoezini. Unajua tunataka kwenda kufanya vitu gani katika tukazuiliwa pasipo na sababu.
Maana hii vitu gani muone nimezungumza kwa msisitizo?
Vitu nzima kuna mbinu za kimchezo, kwa sababu mpira kwa mwalimu kuna mbinu, ndio maana kuna benchi la ufundi. Kuna mbinu za kimchezo, tutaka tukamalizie, Yanga anakuja kutuzuia.
Mbinu za kimchezo akiwemo wale wazee wa kutoa kuku.
Hapana, hiyo ni technique tunakumtisha mteja wako ambao Yanga wanafanya, Brazil wanafanya, Ufaransa wanafanya. Katika kombe la dunia Ufaransa na Brazil walipita kunguru. Hivyo ni vitu vya kawaida tu.
Watani wako jirani zako wanagonga mziki sasa hivi pale, kisa tu mmetolewa.
Ndio uone kwamba wao sio watu wa sports. Hapo katika sports. Napojua mimi mtani wako ametolewa, kampelekee maji, kampelekee kahawa, kampelekee soda, ndio utani, sio hivyo. Huo sio utani, hajui sports. Tena wanaibeza. Mimi pamoja Yanga ni mtani wangu na anagoma kucheza mimi. Ukiniuliza hata usiku, Tanzania ukiitwa Simba nitakwambia Yanga Africans. Ila wewe ukiuliza nakwambia Simba hajui chochote. Hii kweli inaingia akilini. Ni mtu wa nne katika timu kumi, katika timu kumi bora Afrika ni wanne. Wewe ni wangapi Yanga?
Inaonekana maumivu ni makali sana kutolewa kwenye kombe hili.
Hapana, sio maumivu makali, yani Simba tumetake hizo kwa sababu gani? Sisi tunajua tunachukua kombe au tushakuwa mabingwa tayari, kwa sababu Yanga peleka timu kwa sababu gani? Hatukwenda kutoa macho. Kwenda kutoa macho.
Mechi iliyopita refari ndo alikuwa man of the match. Mechi ya leo Arajiga anaonekana amesimamia kanuni 17 za mchezo wa mpira wa miguu na hatimaye Simba anakosa matokeo, anashindwa kusonga mbele. Tumpe credit Arajiga.
Mimi siwezi kumpa refari yoyote wa Tanzania asilimia 80 au 90, kwa sababu marefa wengi wanapenda Simba na Yanga, na ndio maana hapo wanakosa weledi na mwelekeo, wanapenda kutembelea timu za Simba na Yanga kuzipendelea. Mimi si wapi, sio Mtanzania kama kuna refa.
Lakini umemwona Arajiga leo alivyosimamia sheria 17 za mpira wa miguu.
Nimemwona, lakini kwa nini kwa mechi moja mechi mbili? Ile kwa mechi moja mechi mbili mimi sioni. Sio sababu. Tena ukienda mbali sana, unajua timu ile kuna viongozi wa Yanga ndio wafadhili wa timu ile.
Lakini Singida Black Star ilionekana moja kwa moja mechi hakupaswa kuchezesha Arajiga, lakini kilichotokea baada ya kuleta presha kubwa jana ndio waamuzi wakamtangaza Arajiga, wale wengine wakaambiwa asisafiri tena.
Ndio jua kabisa kama bodi ya ligi ina matatizo makubwa sana. Bodi ya ligi ina matatizo makubwa, hilo tunalielewa, na ingekuwa watu ambao wenye weledi itakiwa bodi ya ligi nzima jiuzuru, lakini Simba hawezi ukaibeza. Narudia tena, ukiniuliza hata usingizini, ukiitoa Yanga na Simba Sports, timu gani hapa inatisha? Nitakwambia ndio Afrika na Azam. Lakini Simba Yanga ukiuliza wanakwambia Simba hajui mpira. Nani zaidi ya Simba? Wewe Yanga kaa pembeni, nani zaidi ya Simba? Huwezi kumwambia Big Stars. Ndio maana narudia pale pale. Yanga akiwa bora alifungwa miaka miwili na EF. Amesahau Yanga. Amesahau.
Iyepo ambayo lakini tunazungumzia ndio hii Black Star,
Unaposema EF na Black Stars tofauti. EF ile ilikuwa ina wachezaji mahiri. Big Singida Black Stars kuna wachezaji wa Nigeria kwa mle, wa Ghana, wa Ivory Coast wako mle, Wagini wako mle. Timu imeshana inalipa vizuri.
ni jina tu limebadilika.
Kuna viongozi wamekuja wenye fedha. Wengine viongozi wa serikali wako mle ndani. Wafanyabiashara kubwa wako mle ndani. EF kulikuwa hakuna viongozi wa serikali au wafanyabiashara kubwa mle ndani, hakuwepo.
Shukrani sana. Kwa kumalizia tu, unaambiaje wanasimba wenzio?
Ndio. Naambia na Simba mtulie katika mpira, mambo hayo yapo. Timu ndogo inaweza kumfunga timu kubwa. Tumeona hata Uingereza, Ufaransa, timu kubwa wanafunga timu ndogo. Hayo ni matokeo ya mchezo. Ndio maana mwana sports yote apende kufuata history. History inakurudisha nyuma na kupeleka mbele. Naambia na Simba tulieni, msio na wasiwasi. Huu mwaka wa kwetu na tunachukua kombe na tumefanya vizuri mwaka umefanikiwa Simba. Tumefika finali, sio mchezo kwa timu ambayo wachezaji wameokotwa kuwekwa pamoja na kocha mgeni wakawa kitu kimoja mpaka na finali. Tutulie, sherekee ushindi. Wachezaji wamefanya kazi kubwa.
Shukrani.